Okay, ni KrealTV online YouTube channel yako ambayo inakuletea updates mbalimbali kila siku ambazo zinajili kupitia YouTube channel yako ya Kreal Online TV. Kuwa kwanza kushare, kulike na kucomment, na unaweza kusubscribe ili kupata updates zote ambazo zinajili. E bwana, kuelekea msimu wa sikukuu na katika kumaliza mwaka 2019 katika season nzuri ya sikukuu, nazungumzia kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, yani Christmas na mwaka mpya. Kuna mengi ambayo yanajiri pia mitaani, kuna kupanda kwa bidhaa, hali ya maisha hapa na pale, changamoto, lakini kuna furaha nyingi sana. So leo tuko kitaa fulani cha Maili Moja, tutakwenda kupiga story na ndugu jamaa na marafiki mbalimbali ambao tutakuwepo nao kwenye session yetu ya leo ndani ya Kreal Online TV, au sio? Kumbuka tutakuwa na misuposti wako niite Baddest Vocalist Money Town MC Makopa ambaye nitakuongezea jahazi, au sio? Behind the camera anaitwa Mtumbadi Simba, au sio? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili tuwe pamoja zaidi. Karibu. Mambo vipi dada?
Safi, habari yako?
Salama, wanakuita
Mama MTP.
Mama MTP. Katika kuelekea msimu wa kumaliza mwaka 2019 kuna sikukuu ya Christmas na mwaka mpya hapa. Unawaambiaje wateja wako ambao wanategemea kumaliza mwaka?
Mimi katika msimu huu wa Christmas katika duka langu, katika bidhaa zangu, maana na bidhaa nyingi tofauti, nawakaribisha na nawaambia waje hapa kupata bidhaa za aina tofauti tofauti na kwa bei rahisi kabisa katika msimu huu wa sikukuu Christmas na mwaka mpya.
Unajihusisha na nini, uuzaji wa nini hasa humu ndani?
Katika duka langu kuna bidhaa tofauti tofauti, unaweza kupata simu ya mkononi, feni, makabati, maneti ya kila aina, yani kuna vyombo mchanganyiko mchanganyiko ambao unavipata ndani ya nyumba yako.
Kuna kuwaga na ofa kabambe katika kumaliza msimu wa sikukuu. Kwa upande wako unaambiaje wateja?
Kwa upande wangu naomba waje kwa wingi, na pia na vitu ambavyo naweza nikaviuza kwa bei ya chini kabisa kwa kila mtu ambaye anaweza kukipata kwa bei rahisi kabisa.
Tukiangalia katika Christmas 2019 2018 tunaona kama kuna utofauti kidogo. Vipi kwa upande wako kuhusiana na changamoto za wateja, labda limekaaje hilo?
Ya, katika biashara kiukweli changamoto zipo, na katika hali ya uchumi kiukweli imeshuka zaidi, lakini kutokana na hali ambavyo jinsi tulivyopokea hali ya uchumi jinsi ilivyoshuka, na bidhaa zetu tunauza kwa hali ya chini kabisa, na kwa kila mmoja lazima aweze kuipata kutokana na hali tulionayo kwa sasa hivi. Kwa lazima tuweze kufanya kila kitu kinachowezekana na kila mtu aweze kupata kile anachoweza kufanikiwa nacho.
Asante sana, pia tukutakie heri ya Christmas na mwaka mpya.
Na nyie pia karibuni sana.
E bwana, mambo vipi?
Freshi.
Wanakuita nani?
Naitwa Zero.
Unaitwa Zero.
Eh.
Unatokea
Hapa hapa Kibaha.
Unawaambiaje watu ambao tupo kwenye msimu wa kuelekea kumaliza mwaka 2019 kuikaribisha Christmas na mwaka mpya?
Cha msingi kumaliza mwaka sio tatizo. Shida ni kwamba vitu gani umefanya katika huu mwaka.
Kama timu Kiepe, mna kipi ambacho wateja wenu mmewaandalia cha kitofauti zaidi katika msimu wa sikukuu?
Msimu wa sikukuu tuna vitu vingi, vipo vingi sana. Kuna kuku hapa, kuna sausage. Sema tutaongeza masuala ya pizza nini, baga, hamburger zitakuwepo kwa mwakani. Kwa hiyo vitu kama hivyo tumejipanga kwa ajili ya kuboresha zaidi timu yetu.
Ikiwaga sikukuu nasikia chips mnauza kuanzia 2000, kuku 5000, ni kweli hayo?
Hiyo inakuwa hivyo kwa sababu inakuwa siku moja kwa mwaka. Kwa hiyo lazima sisi tunapandisha bei kwa sababu ya watu ambao wanakuwa population wengi. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa sababu ya kupata angalau kidogo.
Uone hali ya uchumi ni tete kidogo.
Hali ya uchumi ni tete kweli, lakini na sisi lazima tupambane kwa ajili ya kufanya maisha yaende.
Eh bwana, fresh sana.
Hamna noma.
Okay. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Mary.
Okay, duka lako linajihusisha na nini?
Najihusisha na vipodozi na urembo.
Okay, unaonaje katika kuelekea msimu mzuri wa kumaliza mwaka? Matokeo kwako yakoje hivi kwa wateja ambao unaona dukani kwako?
Matokeo sio mabaya sana, kawaida.
Kawaida, unawaambiaje wateja wako?
Mna cha kuambia zaidi sana, wakaribia wazidi kuja, vitu vipo vizuri.
Yes, nikiwa kitaa kingine tena pande za picha ya ndege Kibaha, ambapo ni sehemu nyingine ambayo tunakwenda kuyazungumza mawili matatu na baadhi ya watu ambao wanahusiana na masuala kibao mengi tu katika kuelekea kumaliza mwaka 2019 katika msimu mzima wa sikukuu Ambao ni Christmas na mwaka mpya, au sio? Leo niko na washikaji wa bajaji hapa na tutakuwa na kiongozi wa madereva bajaji pande za PC picha ya ndege. Tutapiga naye story alafu atatueleza mawili matatu kibao ambayo yanakuwa yanamuhusu yeye na wadau mbalimbali kuhusiana na maswali mbalimbali ya bajaji katika kumaliza mwaka 2019, msimu wa sikukuu, Christmas na mwaka mpya. Mambo vipi?
Poa ndugu, niambie.
Bwana, ndo kiongozi wa bajaji, nimepata taarifa.
Kweli mwenyekiti, hujakosea.
Bwana, nakufahamu kwa jina gani?
Naitwa Karimu.
Karimu. Okay, Mr. Karim, tunaelekea msimu wa sikukuu katika kumaliza mwaka 2019. Unawaambiaje timu wote wa madereva bajaji kutoka pande za picha ya ndege na Kibaha kwa ujumla?
Amani mwanangu, kwamba tumefurahi kumaliza mwaka. Hilo sisi tuko vizuri sana kwa sababu wenyewe tunalitambua na watu wengi wameuawa kupitia kimtindo huo, ila wenyewe tumejizatiti na tunajiangalia kwa huo msimu unaokuja.
Unaambiaje madereva wote ambao waendesha bajaji kwa ujumla? Una lipi la kuambia zaidi kama kiongozi wao?
Kikubwa waache tamaa tu, makini ndio unatakiwa, kwa sababu tamaa ndio zinasababisha mauaji.
Bwana, poa sana, tuwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya madereva wote bajaji. Pia bwana, mambo vipi?
Bwana fresh ndugu yangu, habari za kwako?
Bwana, fresh sana, nakuita
Mimi wananiita Mbuta Lucas mwana Msulupaganza, ukipenda niite mzee wa jaza ujazwe.
Jaza Ujazwe.
Ndio.
Ndio unahusika na uuzaji wa nguo pakati, si ndivyo?
Yaani hapa bei nafuu, kila kitu, nguo zote zinapatikana.
Kuelekea msimu wa sikukuu kumaliza mwaka 2019, Christmas na mwaka mpya, mna kipi ambacho mmewaandalia wateja wenu?
Halo, kuna vitu vingi sana tumeweza kuviandaa kulingana na mazingira ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Vitu vitakuwa vingi kupitia kina dada, kina baba, kina vijana, watoto, vijana wote watapata vitu kwa bei nafuu, kazi mpya.
Vipi kuhusiana na changamoto za wateja mpaka sasa ukiangalisha na Christmas na mwaka mpya miaka iliyopita?
Changamoto zipo za kawaida kulingana na mazingira ya maisha jinsi inavyokwenda. Wakati mwingine siku zinakuwa vizuri, wakati mwingine hamna biashara inakuwa imedorora, lakini siku zinakwenda. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunapata riziki kulingana na mazingira.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Ibra da Hasla, nipo kipande cha Feruzi Pambakali.
Bwana, katika kuelekea kumaliza mwaka 2019, Feruzi Pambakali mmejipangaje?
Feruzi Pambakali tumejipanga vizuri, tumeweka punguzo la bei katika misimu hii ya sikukuu miwili ambao ni mwezi Disemba na mwezi Januari. Tumetoa punguzo kubwa la bei ambalo haijawahi kutokea toka tunaanzisha ofisi yetu ya Feruzi Pambakali.
Bwana, naona kuna pamba classic nyingi sana na za kijanja. Pia nikiangalia katika naona hapa kuna viatu classic vilivyokuwa vingi zaidi. Unawaambia nini wateja wenu ambao tunakwenda kwenye sikukuu?
Ya, tunawaambia wajitahidi waje haraka sana kwa sababu tunashusha mzigo wa maana katika mwezi huu. Kuna kila day, yani ambazo hazipiti siku tatu tunaleta mzigo na wa maana, kama viatu vipo vya kutosha, jeans, t-shirt aina zote, kuna African Boy, Born to Shine, mashati mikono mirefu mifupi, tuna jeans, no, tuna track, tuna pants, tuna cadet, staff jeans. Kwa hiyo tumejiandaa ipasavyo, tuna sendo, kila kitu. Tunaomba waje kwa wingi sana.
Bwana Feruzi Pambakali, tunakuwaga na changamoto moja inapokuwa misimu ya sikukuu, kuna ongezeko la kupanda kwa bei za nguo. Kwa upande wenu mmeliangalia hili swala na mmelichukuliaje?
Ya, sisi kwa upande huo kwanza tulikaa kama Feruzi Pambakali Group, tukaangalia jinsi gani ya ku maintain bei za nguo. Tukaja tukapunguza bei, tukaweka asilimia ndogo sana ambayo haijawahi kutokea katika mitaa hii ya Kibaha kwa Matiasi. Na sio Kibaha tu, yani tuseme kuanzia Dar es Salaam mpaka Pwani. Ni bei ambayo tumeshusha punguzo la bei mpaka mtu anashangaa. Kama jinsi akifika yeye mwenyewe mpaka anasema yes, kweli Feruzi Pambakali.
Bwana, asante sana. Kwa kumalizia, pia unawaambiaje wateja wa Feruzi Pambakali, na utaweza kutuambia pia Feruzi Pambakali mnapatikana wapi na wapi pia?
Ya. Kwa kuambia wateja wangu na wateja ambao wanakaribishwa kuingia Feruzi Pambakali, kwanza wasihofie kuingia Feruzi Pambakali. Feruzi Pambakali ni duka ambalo lina bei nafuu kuliko maduka yote kwa Matiasi. Feruzi Pambakali ni duka ambalo wanamjali mteja wa aina yoyote. Kwa hiyo tunawaomba wasiogope, waje kwa wingi. Tuna punguzo kubwa la bei kuliko miaka yote ambayo ishatokea huko nyuma.
Okay, basi ni sawa. Hii ni Kreal Online TV ya kwako ambayo tulikuwa nawe mtaani mwanzo mpaka mwisho kupiga story na ndugu jamaa na marafiki ambao tulikuwa tunapiga nao kuhusiana na masuala mazima ya kumaliza mwaka 2019 kuelekea msimu wa sikukuu, nazungumzia Christmas na mwaka mpya. Hivyo tumeweza kupiga story na wajasiriamali tofauti na wadau mbalimbali, au sio? Lakini kwa kwanza kusubscribe YouTube channel yako ya Kreal Online TV ili uweze kupata.
Updates mbalimbali ambazo zilikuwa zinajili, au sio? Kumbuka ulikuwa nami super host wako ni Baddest Vocalist Man in Town, e bwana, ni MC Makopa, lakini behind the camera nilikuwa na Tumbadi Simba, au sio? Kama kawa alikuwa pia anahusika Ratino Mafia, bila kusahau the baddest DJ Erinadi. E bwana, till next time, kama vipi tutakutana kupitia Kreal Online TV. I'm sign out even.